Tunayo furaha kubwa sana siku ya leo kama taasisi ya mifupa na upasuaji wa magonjwa ya ubongo pamoja na mishipa ya fahamu hapa MOI kuleta taarifa ya kuwepo kwa kambi maalum ya kuongeza ujuzi kwa wataalam ambao serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa sana ili kukidhi mahitaji ya Watanzania na kama ilivyosemwa mara nyingi kupunguza uhitaji wa kupeleka wagonjwa hawa nje ya nchi. Wataalamu waliobobea katika tiba za magonjwa hayo niliyoyazungumza ya mifupa, ubongo na mishipa ya fahamu wamekuwa wakifanya mazoezi mbalimbali ya kuwezesha kupunguza matatizo yanayopata Watanzania wengi wanaokuja katika taasisi yetu wakiwa na malalamiko ya maeneo hayo. Mahiri ulioonyeshwa na wataalamu wazawa. Kampuni ya utengenezaji wa mashine inayotumika katika kufanikisha zoezi hili la kupasua kwa tundu dogo kama maeneo ya mgongoni, wakaamua kuungana mkono na jitihada zao hao wazawa kwa kuleta mashine mpya yenye gharama ya euro 180,000 ambayo ni takriban milioni 500 ya Kitanzania. Hii imefika na itaachwa hapa. Kwa hiyo baada ya wiki hii wataalamu wetu watakuwa wanaitumia katika tiba kama nilivyokuwa nimeielezea. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwamba juhudi za serikali kuhakikisha kwamba azma hii inatekelezwa hapa nchini na kuwa afua ya muhimu sana kwa wagonjwa wanaokuja kwa ajili ya changamoto kama hizo. Lakini vile vile nichukue muda huu kuwapongeza sana wataalamu wetu wazawa ambao elimu walioipata baada ya uwekezaji mkubwa sana wa serikali imewasaidia kufikia umahiri wa kuwezesha kuaminiwa na watengenezaji wa mitambo itakayosaidia sasa ufanyaji kazi yao kuwa mrahisi sana. Kazi hii itasaidia kupunguza muda wa wagonjwa kufanyiwa upasuaji katika vyumba vya upasuaji, lakini vile vile itapunguza muda wa wagonjwa kukaa katika hospitali, itapunguza malalamiko ya wagonjwa baada ya upasuaji, halafu itawafanya watu wengi zaidi waweze kuhudumiwa, na kwa namna hii ile adha inayofanya mchango wao katika kuboresha uchumi wa nchi yetu kuwa mdogo.